Alhamdulillah, salatu wassalam ala rasulillah wa man wala, amma ba'd. Ni fursa nyingine tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia baada ya kumaliza Ramadhani ya kwanza jana, walillahi alhamdu, Allah takabalie. Leo tuko katika Ramadhani ya pili, na kama jana tulivyoeleza zile marahilu tashri'i siyam, vile saumu zilivyofaradhishwa mpaka hapa ilipokoma, na tukasema hizi zitakuwa ni darasa za kuendelea kwa ajili ya kukumbushana yanayofungamana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo inshallah taala tutaangalia ni vipi Ramadhani inaingia, ni vipi Ramadhani inatoka katika msingi ya kisheria ya Kiislamu. Ndugu zangu Waislamu, kuingia kwa Ramadhani na kutoka kwa Ramadhani ni uzingatiwa vitu viwili. Ama kuingia kwa Ramadhani, kitu cha kwanza kinachozingatiwa ni itmam Shaaban 30 yauma, ima itakapotimia siku 30 za Shaabani, basi bila shaka siku yake ya pili inayofuatia hiyo itakuwa ni Ramadhani pasipo na shaka. Ama kwa njia ya pili inayothibitisha kwamba Ramadhani ishaingia ni ru'yatu hilali Ramadhani, ni kuonekana kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kuonekana kwa mwezi wa mtukufu wa Ramadhani lazima kuwe ule mwezi umeonekana min adilin wahidin, inatosheleza. Akiona mtu mmoja peke yake mwadilifu, tena mtu kama huyu, basi tutasema kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani umelazimika kwetu sisi kufunga. Kwa hivyo ni kutimia Shaabani 30 au mtu mmoja mwadilifu atakapouona muandamo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tutahesabu kwamba mwezi ushafanya nini, ushaonekana. Ama kutoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani pia vile vile, ndugu zangu Waislamu, ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kutimia siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo kwamba katika kalenda ya Kiislamu hakuna 31 wala katika kalenda ya Kiislamu hakuna 28, ima ni 29 ama ni 30. Itakapotimia siku 30 za mwezi mtukufu wa Ramadhani, hapa Ramadhani itakuwa ishamalizika, wala hakuna Ramadhani ya 31. Na njia pili ya kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kwa kuonekana mwezi. Na tukisema kwa kuonekana mwezi wa Shawwal, tunamaanisha kwamba hii itakuwa ni tarehe 20 na nini, 29 ndio tutaangalia mwezi. Lakini ikiwa ni 30 inaja kuangalia mwezi tayari tushakamilisha. Na katika mwezi mtukufu wa Shawwal au katika mwandamo wa kutoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni lazima kupatikane mashahidi wawili au watu wawili ambao kwamba ni waadilifu, tofauti na pale katika kuingia. Katika kuingia ni mtu mmoja mwadilifu peke yake, lakini katika kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani ni lazima kupatikane watu wawili ambao kwamba ni waadilifu, watu kama hawa, watu ambao kwamba ushahidi wao hauna matatizo yoyote. Kwa hivyo huko ndio kuingia katika ni kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran, jazakumullah khair.